J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Mchezo mwenzangu, popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview na mchambuzi wa soka. Leo tuko na Godlisten Mulo, tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machinable Computer. Niko na Babu Elizabeth ambaye anafanikisha mchongo mzima wa wewe endelee kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, lakini pia Sweet African Hotel pamoja na Land Cover Treasure Company Limited. Tuko nao hapa kuhakikisha hii interview inaruka kwenda hewani kabisa. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Godlisten Mulo. Godlisten Mulo, bonjour.
Ah, bonsoir, comment ça va?
Mazabie.
Ça va bien, ça va bien, merci beaucoup.
Yes, tuko vizuri?
Tuko vizuri. Ni Kifaransa. Habari yako hasasa kwa jioni kama hivi ni bonsoir, kwa asubuhi ni bonjour. Waspanyola watasema buenos dias, buenos tardes, buenos noches, ni yale yale, lakini tukija kwenye lugha yetu ya Mwalimu Nyerere, tuko salama, buheri wa afya, tunamshukuru Mungu. Bwana Tony.
Weekend ilienda salama kabisa.
Weekend ya kutamatisha duru la sita la makundi ama kutamatisha hatua ya makundi ya Champions League kwangu imeenda salama kwa sababu nimeona stories zimekuwa ni kati ya Pacome na Chama, sijui Shabalala na Baka, sijui Manula la Kredi, lakini kwa nini muda umepotezwa mwingi sana? Ilipasa tuwe na muda mrefu sana kuzungumzia haya mafanikio. Leo unatazama Egypt wana timu moja tu kwenye robo finali Ahly. Morocco hawana timu yoyote kwenye robo finali. Algeria hawana timu yoyote robo finali. Tunisia wana timu moja tu, Esperance Sportive. Kwa hiyo ukanda wa nchi za Kiarabu, ukanda wa UNAF, Union of North African Football, una timu mbili tu kati ya timu 8. Kwa hiyo kusini mwa jangwa la Sahara ndio unaongelea timu sita. ASEC, Petro Atletico, Simba Sports, Young Africans, Mamelodi Sundowns pamoja na Pisa Englebert Mazembe ama Tupisa Mazembe Englebert. Kwa hiyo ni mafanikio kwa sababu Tanzania ndiyo taifa pekee ambalo kwenye robo finali ya CAF Champions League 23-24 wamepeleka vyuma viwili. Ni mafanikio ya juu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni weekend ambayo inakwisha, lakini inaanza wiki ya kuzungumzia mafanikio yetu. Ni vitu kwa tunaviona tu zamani, unakuta Wydad na Raja wote wanawakilisha Morocco wako kwenye robo finali. Al Ahly Zamalek wako kwenye robo finali. Entente Sportive du Sahel na Esperance Sportive wanawakilisha Tunisia wako kwenye robo finali. Kaizer Chiefs wako kwenye robo finali. AS Vita wako kwenye robo finali. Lakini this time it's Tanzania.
Sawa sawa, Godlisten Mulo. Tutazame sasa baada ya Tanzania kuweza kuandika historia ya timu mbili kwenda katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa watu wanaisaka rekodi mpya ya timu gani ambayo itakuwa ya kwanza kwenda katika hatua ya nusu finali. Tukitazama Simba na Yanga zitakuwa kwenye pot moja ambayo ni pot B. Pot A wale waliomaliza vigogo kwenye makundi. Sasa tutazame hawa vigogo wanne, kuna Al Ahly, kuna ASEC, kuna Petro pamoja na Mamelodi. Kwa timu zetu za Tanzania, Yanga na Simba, afadhali ya kutana na yupi huenda watapambana kiubavu?
Yes, nafikiri Tony, maswali ya aina hiyo yamekuwa yanaweza yakaibua hisia tofauti, kujua nani anaweza akawa ni mpinzani mwepesi ama nani anaonekana ni mpinzani mzito. Nikwambie tu Tony, kucheza hatua ya robo finali kwa hizi timu zote 8, kufanikiwa kumaster kuingia kwenye hatua hii, kila mmoja ni kigogo. Yaani kila mmoja tayari katika hawa wanaume 8. Kumbuka kwenye michuano wakati inaanza kulikuwa kuna timu takribani 54 kwenye Champions League zikitoka kwenye mashirikisho takribani 42. Kwa nini zinakuwa 54? Ni kwa sababu kuna mashirikisho 12 yanayopeleka timu mbili mbili. Kwa Kwa mashirikisho 12 yakipeleka timu mbili mbili, unaongelea ni timu 24 hizo. Sio? Ukija kutoa kwenye 42 mashirikisho yote zinabakia 30. Kwa 30 ukijumlisha na timu hizo 24 ndo unapata timu 54. Kati ya timu 54 takribani timu 46 zimeshaaga mashindano. Kwa hiyo zimebakia timu 8 tu. That means wote wana uzani ambao kwa mujibu wa mashindano ya msimu huu uzani wao uko sawa, ndio maana wako robo finali. Lakini uzani wao unakuja kuwa haufanani kwa mujibu wa mafanikio ya vilabu, kwamba Mamelodi ana CAF Champions League 1, Ahly ana CAF Champions League nafikiri ni 10 kama sio 11, Esperance Sportive de Tunisia ana CAF Champions League 4, sio? ASEC Mimosas ana CAF Champions League 1, sivyo? TP Englebert Mazembe ndo anayefuatia baada ya Ahly, yeye na Zamalek wana CAF Champions League 5. Kwa mafanikio binafsi ya vilabu ndo huwa yakija na taswira yake, unasema huyu ni simba, huyu ni mbuzi, huyu ni bata. Ni kwa sababu ya matukio. Kwa nini unamwogopa simba? Kwa maana ya mnyama simba yule wa porini, ni kwa sababu una rekodi ya matukio aliyowahi kuyafanya. Aliua mtu, akishika swala sijui nyati huwa anafanya hivi. Kwa yale ndo huyo anamuogopesha mtu. Lakini kwa maana ya hatua iliyofikia, still kila mtu ana uzani uliokuwa sawa na mwenzake. Sema kwa ukubwa wao na uwekezaji wa vikosi vyao. By the way, kuna timu taswira yake tu inakuja kwamba ni timu ngumu, si timu ambao utataka kuizungumza kwa lugha nyepesi. Ukimgusa Mamelodi Sundowns utaongelea ndio bingwa wa michuano mipya kabisa Afrika ya African Football League, akimfunga Wydad Casablanca nusu finali, akimtoa Ahly. Tena mechi ya mwisho ile anakwenda kumtoa Ahly, alimaliza akiwa pungufu baada ya kupata umeme. Kwa ukimgusa Ahly utasema ndo bingwa wa kihistoria wa michuano. Na hata ile crest yao, ile nembo yao inaeleza pale chini, wanajiita Club of the Century, yani ndo klabu ya karne, sivyo? Utamgusa Mazembe, ana historia kubwa, lakini hana tena Samatta, hana tena Trésor Mputu Mabi, hana sijui Stoppila Sunzu, hana Roger Asale, hana kina Christian Kwame Kofi, lakini ni Mazembe mpya iliyosukwa upya. Lakini watakuja kwamba jina lao limeshawahi kuwa pia kwenye zile big moments za CAF. Lakini kwanza lazima tufahamu Simba Sports wapinzani wake washafahamika baada ya kumaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake, kundi B. Maana yake alikuwa anakutana na vigogo wa kundi A, kundi C na kundi D, ambapo ni Ahly, Petro Atletico de Luanda pamoja na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ndio wapinzani ambao probably Simba atakutana nao. Kumbuka Simba katika mara zote ambazo alipaswa kuelekea hatua ya makundi alipitia kwa wapinzani kutoka kusini mwa Afrika. Yaani mara zote ambazo Simba amewahi kujitafuta kwenda makundi, yawe ya shirikisho, yawe ya CAF Champions League, anapitiaga kwa wapinzani kutoka kusini mwa Afrika. Kuingia makundi tumesema kuanzia kwa Nkana Red Devils Zambia, COSAFA kusini huko. Wakaja Red Arrows kwenda makundi ya shirikisho wakati ule. Wakaja Club Desportivo Primeiro de Agosto, makundi kipindi kile Simba iko chini ya Mgunda. Imekuja msimu huu Power Dynamos kutoka Zambia. Lakini pia kusini mwa Afrika huko ndipo mara kati ya mara nne ambazo Simba amecheza hatua ya shirikisho kusini mwa Afrika, mara mbili wamemzuia asiende nusu finali. Mara ya kwanza ilikuwa ni Kaizer Chiefs wanatoka kusini. Mara ya pili ilikuwa ni Orlando Pirates the Buccaneers kutoka kusini. Lakini mara nyingine ikaja Mazembe, hao wanatoka Afrika ya Kati. Ukanda wao wa kisoka ni Afrika ya Kati. Sijasema ukanda wa kidiplomasia ama wa kiserikali. Wa kisoka ni wanatoka ukanda unaitwa UNIFAC, ni ukanda wa Afrika ya Kati. Kwa hiyo ukanda mmoja tu umewahi kumzuia Simba asiende nusu finali, ni ukanda wa UNAF, Union of North African Football. Ndio ukanda pekee ambao umewahi kumzuia Simba asiende, ambao ni msimu uliopita, kwa maana Wydad Athletic Club Casablanca. Kwa msimu huu ana watu wawili tena kutoka ukanda wa kusini kwenye kutaka kuvuka kwenda nusu finali. Ana Atletico Petroleos de Luanda, kwa kifupi Petro Atletico ya Angola, lakini ana Mamelodi Sundowns, Masandawana, Cabo Yellow ama Bafana Bastyle kutoka kusini. Kwa hiyo ana mpinzani mmoja tu Ambaye anatoka ukanda wa UNAF, ukanda wa Afrika ya Kaskazini, ambao ni National Al Ahly.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.